Tunda nipezeze na mziki sio siri kwa siri, twawapamba na twawapasha karange, sema bwana Gogo, nipe gogo tachonga chombo na liwe jipo na tuliteze ngoma, nipe gogo tachonga chombo na liwe jimbo na tuliteze ngoma, ngoma yangu hiyo, ngoma yangu piga vilivyo, ngoma yangu hiyo, ngoma yangu lia vilivyo, ngoma yangu hiyo, ngoma yangu piga vilivyo, ngoma yangu hiyo, ngoma yangu hiyo. Yeba! Yeba! Ngoma, ngoma, ngoma. Twende sasa, twende sasa, twende sasa. Hey!
Naam, unatazama Maisha na Isha hii leo tukiangazia masuala ya kuimarika kwa mwanamke humu nchini, kiwango cha kufikia kwamba baadhi ya wanaume wanawaogopa, wanaona kama tishio kwao badala kuingiana na wao, kuishi nao vizuri. Wanawake wengi walioimarika zaidi humu nchini wanasalia kuwa peke yao. Tina mgeni wetu na vile vile Babu wa Kasiaka mshambulizi Dan Mugera na washiriki wangu. Tina, moja kwa moja, vijana wengi ama tuseme wazee, vijana, wanaume kwa jumla wanaokuja kwako wakitaka pengine uhusiano na wewe, kwa akilini mwao wanajua Tina ni mtangazaji maarufu, ana nafasi zake. Ni mistari ipi hutumia ambayo mengine unaona ah, jamani, na mengine kidogo yanakupatia imani? Maana panapokuwa na uhusiano lazima maongezi yaanze, si ndio?
Unajua Mwanaisha, tatizo ni kwamba wengi wao hawajui kuongea na mwanamke.
Naam.
Mtu anakuja anarusha wallet yake usoni kwako and ana expect kwamba you will dance to his tune just because amekuonyesha wallet nzito.
Naam. Aha. Naam.
But the good thing ni kwamba si kila mwanamke ana mtazamo wa hela. Kuna wale kama sisi ambao mtazamo wetu ni vitu ambavyo ni vya msingi kwa sababu tumekuwa tukiviona katika familia zetu.
Naam.
Kitu cha kwanza ambacho mimi naangaliaga kwa mwanamume, is he God fearing? Kwa sababu mwanamume ambaye anamjua Mungu ni mwanamume ambaye anaweza akarekebika kwa jambo lolote lile. Jambo la pili ninaangalia, ananiheshimu? Kwa sababu mwanamume ambaye anakuja kukurushia hela and automatically amekudharau kwa sababu anaona you are an item that can be bought by money.
Naam.
You see?
Naam.
Jambo lingine ambalo mimi waga napenda kuangalia ni kwamba yeye mwenyewe anajichukuliaje na wale watu ambao wamemzunguka anawachukuliaje. You understand? Kwa sababu vile ambavyo anajitreat yeye na vile ambavyo anatreat watu wengine ndivyo atakavyonitreat mimi.
Naam.
So with my quick eye and understanding ya maisha, I can easily, naweza nikapick vitu hivi.
Naam.
So wengi ambao wanaweza wanani approach mimi kama Tina wanakujaga na hela, na wale wachache watasema mi ningekuwa na hela wewe Tina wewe, ungenijua mi nani, nakwambia wewe ningekupata.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa mimi najiuliza nasema, Mungu, is there a place where nimeandika kwenye kichwa changu kwamba mimi nataka hela za mtu? Umenipa mikono miwili ya nini? Umenipa akili ya nini? Umenifungulia platform yangu ya kuweza kufanya kazi yangu ya nini? Mimi natafuta a partner. A partner, when I say a partner, naongelea mtu ambaye ni team player. Mtu ambaye yuko tayari kukaa na mimi on the same level. Aseme mama, haya tunaanza maisha sasa.
Ni hivi na hivi.
Tunapanga vipi? Tunaanza A mpaka Z wapi?
Wapi?
Si mtu anakuja na plans zake ananirushia usoni, itakuwa hivi sawa?
Naam.
Achana na hii.
Kwa sababu ni mwanamke usijibu, uitikie tu.
Uitikie tu uende. But that society has changed.
Mkienda shimoni itikia tu. Hewala bwana, sikula tu asema mbona hewala bwana.
Ehewa, imeisha.
Ehe. Imeisha. Ehe.
Mama zetu walikuwa wanafanya hivyo, lakini nao wametufundisha, mwanangu, you have dreams, una passions, una malengo.
Naam. Naam.
Usikubali mtu mwingine achukue ndoto zako azifanye zake. You understand?
Naam.
You have to pursue your dreams. Yeah? Tumefundisha. Mimi mama yangu amenikalisha kaniambia hivyo.
Ndio maana ukapelekwa shule.
Na ndio maana nikasomeshwa.
Naam.
Na ndio maana niko huku kote huku kwa sababu gani?
Ni kwa sababu elimu.
Na ningependa wasichana wadogo ambao nao wanafuata njia zetu, be a woman.
Naam.
What does it mean to be a woman?
Inamaanisha kwamba in as much as it is difficult, you are able to submit and say, "This is my husband." Wanawake siku hizi wana tatizo hilo. Wakishapata hela wanamea mapembe. Hakuna kitu kizuri kama kuwa mwanamke, hakuna. Mimi, I am a woman and I love it. You know why I love it? Naweza nikawa tairi yangu limeharibika barabarani pale, it won't take seconds. Kama magari matatu yashasimama na sing'ang'ani nasema, "Oh, I can do it." No, I'm a woman. Do it.
Kwa ufupi ni zile kazi za kuwa mwanamke, fanya kuwa mwanamke, na zile za wanaume kung'ang'ana nao, sio wanaume wang'ang'ane.
Fanya. Achia wanaume wafanye kazi yao, msing'ang'a.
Msing'ang'ane nao.
Using'ang'ane nao, you're not in competition.
Na mimi naomba niseme hivi, women kama mimi, trust me, huwezi kushindana na mwanamme hata kama unabeba vyuma.
Huwezi kushinda.
Mungu alimpa mwanamme nguvu ambayo ni ya kipekee.
Hata kama una hela ngapi,
You can never compete with a man.
huwezi kushindana na wao.
Yeah?
Naam.
Na wanaume pia, tafadhalini sana, sketi tuachieni. Tuachieni sketi na magauni, ni ya kwetu. Mkianza kuvaa sketi na magauni, we will treat you kama wenzetu.
Nauni. Na kwa kufafanua zaidi, tena amesema nini, kuvaa sketi na magauni sio kuvaa marinda vile, hajamaa kwa mashoga. Majukumu yangu mimi ya mwanamke niachie nifanye.
Tabia.
Yale yako ya wanaume fanya. Usiwe kibeti, mimi ndio nakutilia mafuta kwenye gari, mimi ndio nakununulia suti na kupeleka shopping.
Muhimu sana hiyo.
Vaa suruali ndefu, kuwa mwanamume.
No.
Hata kama pesa huna, kuwa mwanamume, si ndio? Naam.
Kama unataka kuheshimiwa, jiheshimu.
Jiheshimu, jibebe kama mwanamume.
Hata kama una hela. Yeah? Jiheshimu.
Jiheshimu. Mikrofoni iko katika jukwaa pale. Naam.
Ni shida na society yetu wakati huu. Women want someone prepackaged. You already have a mentality. This is who you've already built up someone in your head, and then ukipatana na mtu anakosa kwa hivi. But shida ni unaweza kaa na mtu, ukikaa na mtu unamwelekeza.
Naam.
We are open to change. How you go about it is the problem.
Yes.
You just can't come and impose on me, oh, nataka hivi na hivi na hivi. It cannot happen.
Yes.
How you go about it is the issue.
Naam.
Yes.
Hakuna mwanamume kamili, hakuna mwanamke kamili.
Mwanamke kamili.
True.
Ni vizuri sana watu wajue wanapoingia katika uhusiano ya kwamba una jukumu wewe la kumsababisha mwenzako kubadilika kwa kiwango fulani vile unavyotaka, na yeye ana jukumu hilo.
Fulani. Lakini kuna wengine dan hata ukafanyaje, tabia zao ni ngozi zao, hawabadiliki.
Ndio hapo inapokuja sasa.
Utamuongoza hivi wapi? Utamuongoza hivi mpaka mwisho wamwachia Mungu.
Sasa ndio Waswahili wakasema sikio la kufa halisikii dawa.
Enyewe.
Wako kama hao, wako wake wa namna hiyo, wake wanaume wa namna hiyo, na hao ni maumbile ya wanadamu, lakini haijakuwa sababu ya kwamba tuseme ya kwamba wanaume wote ama wanawake wote wako namna hiyo.
Naam. Naam.
Wako wale ambao wanaweza kusikia na kubadilika kama vile Bitina alivyosema, na isiwe shida ya kwamba kwa sababu umekutana na wanaume watano na walionekana kwamba ni kama akili punguani, ukaanza kusema wanaume wote wako hivyo.
True. True.
Wako wale ambao wanamcha Mungu, wako wale ambao wanajijua wao ni wanaume na si hela mfukoni na wafanya wao wajihisi wana gharama fulani.
Aha.
Nimekuja kujifunza kitu in the past miaka michache iliyopita kwamba binadamu mara nyingi huwaga tunaangaliana pale mwanamke anatafuta mwanamme na mwanamme anatafuta mwanamke, unakuwa unatafuta mtu ambaye atakukamilisha kwa njia moja au nyingine.
Iliyopita. Naam. Mume. Naam. Au nyingine.
And that is where we go wrong. Kwa sababu binadamu mwenzako hawezi kukukamilisha kwa sababu yeye mwenyewe ana mapungufu ambayo hata mengine hayajui kwamba yapo.
Wewe wayaona lakini mwenyewe habari hana.
Lakini kitu ambacho wewe wayaona ya mwenzako, lakini ya kwako mwenyewe huyaoni pia.
Wenyewe huyaoni. Naam.
Lakini jambo ambalo nimekuja kujifunza in this short time ni kwamba ukiwa na channel ambayo iko sawa, you will be complete. Channel yangu mimi iko hivi, ni Mungu, ni mimi, then whoever ambaye Mungu ataniletea. So kama mimi nime tap in kwa Mungu, najua mahitaji yangu yote, emotional, financial needs zinatoka kwake, si ndio?
Naam.
And then wewe ukija ni kama companionship yangu. But ukiwa unaangalia kwamba unataka mwanamme emotion, wanawake tunakuwaga na hormones yawa, serious hormones. Na unategemea mwanamme yeye anaweza kabonyeza sehemu ajue leo uko katika mood gani, kesho uko katika mood gani.
Aha.
No.
Communication ni muhimu.
Exactly.
Exactly. But ukiconnect na the right channels, if any marriage or relationship ambayo imeconnect rightfully, it lasts.
Communication is key. Naam. Nikiuliza kina dada, kuna swala hapo hoja imeletwa ya kwamba mwapenda sana ambao vishaundwa. Mbona vyaelea, hamtaki kujiundia vyenu, kujitengenezea. Ndio maana mnaishia kudharauliwa na kusalia kuwa peke yenu. Kina dada. Naam. Naam.
It's not true. Not prepackaged. My friend hapa alisema tunakuwa tumejiekea ile mentality, this is what I want, but it is good to know what you want,
Naam.
Yes.
because if you don't have something you want for yourself, you'll fall for anything. Waona? So it's nice kuwa na ile mentality unataka, alafu ukishapata ule mtu wataka kile hana, mtapanga, umwambie mimi napenda hivi, napenda hivi, napenda hivi.
Naam.
Alafu kitambo nakumbuka our parents, okay, unaweza olewa leo, your husband is earning more than you, kesho upate promotion job, you're earning three times.
Naam.
Kile kitu ambacho mlikuwa mnafanya at the beginning, msiache hivyo ndo muona, msiache ile humility mlianza nayo, msiache.
Naam.
You guys agree with me?
Yeah.
Hey, for once.
Naam. Pengine nani nikikuuliza kabla hatujaendelea na mdahalo huu, kitu gani ambacho kina waudhi zaidi kutoka kwa wanawake ambao wameimarika, kina waudhi wanaume zaidi? Pengine wanafanya kwa kujua na kwa kutojua, kinafanya mpaka mnakuwa na hiyo hofu ya kuwa na uhusiano ama kuwafuata kuzungumza nao, ama wanakosea wanawake walioimarika kufanya.
Nafikiri ni sharti, yeah, ni sharti tuelewe ya kwamba unapokuja kwa mwanamume unakuja kama helpmate. Naona? Lakini sasa ukitaka ku take over, hapo sasa ndio mtafaruku unapoanza. Unaona?
Kutekova, fafanua zaidi.
Ku take over sasa ni kuanza sasa kumuonesha, kwa sababu wewe umepata mali, unaanza kumuona. Na hii inatendeka Isha. Na ni jambo ambalo pengine tunaweza kuingiza katika mdahalo wetu. Kwa nini mwanamume saa zingine, sisemi wote, anaweza kuishi na mwanamke ambaye yuko chini na akajukumika katika kila hali, lakini mara tu yule mwanamke anapopata hela na kuanza kuimarika zaidi ya yule mwanamume, anaanza kuwa na madharau.
Naam. Naam.
Maanake imefanyika hiyo. Ni kwa nini mwanamke hubadilika? Na mwanamume anaweza kuendelea tu na shughuli zake, akajukumika, hela zake zote akipata analeta nyumbani kwa watoto, kwa mke wake, lakini mara tu ile balance inapogeuka namna hii,
Naam.
kuna wanawake ambao wanaanza kuona wanastahili kupewa uwezo zaidi, na si kama vile yule dada alivyosema kwamba kuwe na ule ule unyenyekevu. Sasa hapo dharau, mwanamume anapoanza kuoneshwa dharau, hata kama hana kitu,
Lakini saa zingine ni katika fikra zenu, katika mawazo yenu, mwassume tu sasa Mwanaisha ameimarika zaidi ataanza kunidharau, mnaanza kutuchukulia vibaya sasa.
sisi tunasema kwa vitendo hapa sasa. Isha hapa hatusemi kwa Isha hatusemi kwa mafikira, tunasema sasa kwa vitendo.
Mwatupeleka ndivyo sivyo. Naam.
Anaanza kuona mabadiliko pale ya vitendo.
Lakini ndio nasema wakati mwingine ni imagination yenu ya kwamba
Unaona? Pengine kuna imagination na kuna vitendo.
Isha, hebu kidogo
Ninachosisitiza mimi sio imagination. Najua kuna wanaume ambao wako insecure, ambao wanaanza kujenga vitu akilini mwao.
Naam.
Sasa mke wake akichelewa, kama alikuwa yuaja mapema na sasa amekuwa managing director, akichelewa ni kwamba yuko na mwanamume mwingine huko nje.
Naam. Ehe.
Hizo ni imagination. Siongei juu ya hizo.
Naam.
Naongea juu ya jukumu lako kama mwanamke. Unaanza kuacha jukumu lako, unaachia mfanyikazi wa nyumbani kazi zile ambazo wewe ulikuwa ukifanya. Sasa amhudumie mume wako, wewe ukija unkaa umempatia baba nani chakula, kila kitu kiko sawa. Yani si mama tena kuhakikisha watoto wamelala, kuhakikisha mume wako yuko vizuri kama vile vile ulikuwa ukifanya zamani.
Aha. Naam. Aha. Aha.
Mabadiliko yanabadilika kwa sababu mawazo yako yamebadilika, kwa sababu wewe una hela nyingi sasa haustahili kufanya.
Aha. Kwa haraka babu akasaka, alafu tutarudi dakika moja.
kwa haraka tu, wajua Aisha, tusitenganishe mwanamke na mwanamume vikawa ni vitu viwili tofauti. Hiki ni kitu kimoja, japo majukumu tofauti.
Aha. Tofauti.
Maana yake nasema nini?
Aha.
Nasema kwa sababu mwanadamu ametoka kwa mwanamume akakuzwa na mwanamke, na yule mwanamke tena akamleta duniani.
Naam. Aha. Aha.
Sasa hii inakuonyesha kwamba umoja wao japo majukumu. Sasa haya majukumu yetu ya kimaumbile na kimawazo yasiwe ndo sasa chanzo cha utata.
Aha. Naam. Aha. Naam. Mhm.
Siwe chanzo cha utata. Tukiwa na utata hivyo basi ndio sasa tutakuwa na independence. Na kuna kitu kinaitwa the tyranny of independence, ambapo mimi nakupenda, Wewe nakupenda wewe, lakini nafika mahala nakosa kujua kupenda kuna maana na kupenda na udhaifu wako wote, na ninapoingia katika penzi na wewe, vipi mimi nitaleta msaada katika ule udhaifu, kwamba ni msaidizi wako.
Mhm. Naam. Naam.
Tina huyu nakuja jua ana udhaifu, mimi ninapoingia ile strength yangu kama mwanaume itasaidia namna gani kumsaidia udhaifu wake ule, na vile vile upande wake.
Kwa hivyo atakana mwenuane.
Lazima kuwe na kule kusawazisha mambo na kuelewana na majukumu, mtu asije kubadilisha yawe majukumu ambayo mtu anakiangalia kisawasawa.
Sawazisha. Kubadilisha. Na mtina kibwagizo tunamaliza.
Tunaambiwaje kwamba when God created a man, he saw that alikuwa mpweke, akatengeneza mwanamke.
Naam, kutoka kwa mbavu yake moja.
Na alivyowaunganisha akasema, and the two shall become one.
One.
Hakuna msaidizi wa mwingine pale. The two are one. Kichwa bila mwili hakina kazi, si ndio? Kwa hiyo kichwa kinahitaji mwili ili kiweze kufanya kazi.
Naam.
Those two are a team. Let's not say there is one who is weaker than the other. They are a team, they are one.
Naam.
Hebu kidogo naweza kusema kidogo nikichangia, kwa sababu amenakili Biblia. Ni Biblia hiyo hiyo iliyosema kwamba wacha tu mwanamume yuko upweke, wacha tumtengenezee
Naam.
Msaidizi.
msaidizi.
Ehe.
Msaidizi.
Ni Biblia hiyo hiyo.
Hiyo.
Tukienda katika mistari ya kidini, akitoka nakumbukeni dini hiyo hiyo pia ilisema mwanamume atoke ende akatafute
Kabisa,
Hapo sawa.
aje amtunze mkewe, si ndio?
hatujakataa sisi.
Ehe.
Lakini lazima waelewe ya kwamba ukija katika ule vile Mungu anavyoangalia jamii ni kwamba mwanamume pale, mwanamke anakuja kumsaidia.
Naam.
Alikuwa upweke, amekuja kusaidiwa. Tusigeuze hiyo
Kwa hiyo mnahitaji msaada, ni sawa.
Kwa hiyo mahitaji msaada.
Mwahitaji, mwahitaji.
kabisa.
Usichukulie jinsi unavyosema.
Mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha Maisha na Isha. Ukiwa na maoni yoyote tutumie barua pepe au vile vile tumie ujumbe mfupi kwa nambari 22155 au hashtag yetu Maisha na Isha, alafu utaweza kupigia simu na pengine ukaribisha katika rekodi zetu ama vipindi vyetu vijavyo. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Kwa heri.